Hello, mko vipi? Sasa mnasema Anita ndio ako na simu, Anita ndio ako na hiyo simu ya Dave, alafu mnachanga pesa. It's a bit tricky. Hebu sikiza hii maneno. Mnasema Anita ndio ako na simu ya Dave. Dave ako mlimani, lakini Anita ako na simu yake, lakini mnachanga kwa the same number. How are you going to know umepata pesa ngapi? Pesa ngapi imetumwa? Nimebaki pesa ngapi? Unajua sometimes you need to be serious by the way. At the same time mnatuma, mnasoma wale wame contribute pesa. Mnasema so and so ametuma, so and so ametuma, but Anita ndio ako na hiyo simu kwa nyumba na umejua mwenye ametuma. Can it just try to understand this? Unajua mimi sometimes I listen to people carefully, but the statement doesn't add up. Jeff ako mlima naomba, well and good. Nani ako na simu yake? Anita ako na simu yake kwa milima, sijui kwa nyumba. At the same time you contribute, mlikuwa live kwa hii namba ya Sina Dave. Well and good. Yes. Mnasoma wale wametuma pesa. Nilisikia mnasoma. Yes. Au ama mlikuwa nasoma wale wamesema ametuma. Ametuma ndio mlikuwa mnasoma ama mlikuwa mnasoma nini? Okay, kama mimi ninaelewa vibaya, mtanieleza. Mtanielezea mafans, mtanieleza kama kwa ni nyinyi mlisikia vipi. Because akukal kwa mlima, I wanted to just call him. I just wanted to confirm whether he got the money because tulikuwa tunabaki na 98,000 ili barabara pate usaidizi. Baada ya mimi kutuma ile 2000 mlipata, mlichanga, nilikuwa baki 28. So we wanted to know how much remaining hiyo dhabihu ifike kama ikamilike, lakini by bad luck hatukuweza kujua juu Senior Dave alikuwa na simu, Anita Dave alikuwa na simu ya Senior Dave mlimani. First sikupigia bibi ya Senior Dave, nilipigia Dave. Mimi sina namba ya Anita. Wale walikuwa wanasema sijui sio vizuri kupiga bibi ya mtu usiku. Ile namba ni ya Dave, sio ya bibi ya Dave. For your information. So kwa saa hii we need to know how much remaining. We need to know ni pesa ngapi imebaki. We need to know pesa ngapi imebaki ili hiyo pesa ikamilike. That's what brought me here. Kama Elvis Tycoon ataona hii video, you need to reply this message at you need to reply this information with immediate effect. I mean with immediate effect. With immediate effect. So, unajua we are so much concerning with that dhabihu ya Bravo because unataka akuwe free. And that's why umeniona nimekuja kuchanga mara tatu ili tuhakikishe kila kitu iko sawa. Unaona? So, yes. So, ukituona tunaongelelea mingi kuhusu hii maneno, we want to clear that chapter once and for all. Tuingie kwa business zingine, wakina nani apatikane ili mambo ikuwe, tufanye nini? Mambo ikuwe sawa. So, big question mninyi mnataka munielezee. Wakati Anita alikuwa na hii simu ya Sina Dave, Na mnachanga pesa. How much did you know imetumwa huko? Hiyo ndio nataka nijue. Mlijuaje pesa ngapi imetumwa huko? Na hizi names mlikuwa mnasoma, mlikuwa mnazipata wapi? Answer me. How much did you know imetumwa huko? Names wale wanatuma pesa mlijua aje? Na mlijua aje pesa ngapi imetumwa? Na ulijua aje how much remaining for us to reach that goal? Simple question with no answer. Simple question with no answer, and I need the answer right now. Let's meet to the next episode. Bye bye. Yes.